Hello family, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good. And today here I want to remind Mama Joyner kitu yenye unasahau. Nikikuangalia naona kama umesahau hiyo kitu. Remember wakati mlikuwa mnakuja kupewa document na ukasoma ile message, zile messages zilikuwa kwa ile simu, wale watu walisema ati hata kama hautaweza kutimiza chenye tunafanya ama hata ujifiche ama usichukue simu, sisi wenyewe tunajua mahali tutakupata na tutapata familia yako na tunajua tutaipata aje. That is what I want you to remember. Wakati nimeona huyu msichana labda ametumwa na hao watu na haujui, na sababu hao watu ni watu wanakuangalia kabisa, amekuja na story ya Anthony. Swali langu ni huyu msichana anasema amekuwa akijaribu kutoka kwenda kwa sistake, anazunguka anazunguka anazunguka, anajipata kwa mlango. Haliweza anji kutoka, akaweza kukufuata na akaweza kufika kwako kuomba usaidizi, hakuweza kuzunguka akarudi kwa ile mlango. Hiyo ni swali la kwanza. Kitu ingine nataka niulize ni huyu msichana mbona anakumbuka Anthony, anakumbuka ni brother yake bosi wake, anakumbuka jina Mama Joyner, anakumbuka jina lake na la mzazi wake, lakini ikikuja ni kwa sisters akumbuki. Ndio uone hii ni shetani. Huyu si binadamu na deal na yeye hapo. Hiyo ni shetani, wameanza kukuwinda. Wameanza kukufuatilia. It either huyu msichana akuwa ametumwa na akina Jane ama huyu msichana akuwa ametumwa na wale watu wa document. So Mama Joyner, don't dare trust this lady. Ni msichana yupi wa hiyo age? Mahali ile generation tuko nayo saa hii. Ni msichana yupi hana simu saa hii? Alafu mbona anakumbuka namba ya bwanake, akumbuki namba ya sistake na akumbuki namba ya wazazi wake? Hizo ni zile vitu unafaa kukaa ukijiuliza. Hizo ni zile vitu unafaa kukaa ukijiuliza. Na sababu anasema amekuona siku kadhaa ukifua nguo hapo kwa neighbor. Mbona hakuwa anaona mlango ya neighbor agonga gonge? Yaani hii ni kitu yenye inaonyeshana live and direct, huyu msichana ako in a mission. Huyu msichana kuna kitu anafuatilia. Na huyu msichana, I'm telling you, utamuona ameenda round, amerudi hapo, ama umuone kwa nyumba yako. So you have to be very much careful, sababu this is not a normal human being. Sijui kwa nini nimeangalia huyu msichana hivyo nikaona this is not normal. Kuna kitu anajaribu kukuconfuse. Na before the other days umekuwa ukianza kwa maombi. Saa hii hukuanza kwa maombi, si ndio? Na mbona anajua unaombeananga? Mbona ametumwa in the name of enda umwambie akuombee, juu amejua njia ya kukushika nayo. So huyu ni mtu ama ni kitu tu sijui ni nini, ametumwa. So huyu msichana ako in a mission fulani, ametumwa akamilishe, and you have to be very much careful. Huyu msichana unafaa ukuwe makini sana na hata usimsaidie. Sioni maana ya kumsaidia sababu hii ni mtego fulani. Hii ni pepo fulani. Na mbona anakaa akishtuka hivyo? Na mbona amekuja na hizo story mingi hata hazieleweki? Mara mtoto amekufa, mara boss amejigeusha akakuwa ni bwana, akakuwa ni sijui nini. Na mbona huyu DCI Anthony hakuwahi jua? Do you know that mtu wenu hata ajifiche miaka ngapi, hata kama ni mchawi aishi kujificha, siku moja atafanya kitu yenye itamake ajulikane. So huyu msichana ni msichana amekuwinda vizuri, ameelezwa mambo yako vizuri, ameelezwa venye atakupata na sahi amekupata. Swali lingine ni huyu msichana anasema wakati alikuwa anakufuata, alikuwa anajaribu kuongea.
Sauti haikuwa inatoka. Mbona wakati ameingia kwa hiyo mlango aliingia akipiga nduru? Mbona aliingia akiitana Mama Joyner nisaidie, na akiwa kwa barabara hakuwa na sauti? Saa hii wakati amefika kwa mlango ya Mama Joyner, hiyo sauti imetoka wapi? Hiyo sauti imetoka wapi? Ndio ujue shetani ako na njia mingi sana za kupata mtu. Shetani ako na njia mingi sana za kushika mtu. Huyu msichana akiingia kwa hiyo mlango, ameingia ni kama mtu mwenye anakimbizwa. Ameingia na nduru ingine hapo, hata ulikuwa unashindwa amegongwa akarushwa ama ni nini. Lakini akiwa kwa barabara akifuata Mama Joyner, hangeweza kuitana, Hangeweza kuongea, lakini wakati amefika kwa hiyo mlango ameweza kuongea. Hauoni hapo ni kufumbwa, unafumbwa macho. Mama Joyner, ebu kaa chini uombe. Ebu ambia Mungu, tell your God to guide you now. Sababu after huyu msichana kuna vita zingine zinakuja. So you have to pray. You have to tell God to guide you. This is not a normal human being. Mi watu wangu sijui kama mnaona hivyo. Sijui kama mnaona hivyo. This is not a normal human being. Huyu ako in a mission, ametumwa. Mbona anakumbuka jina Brian? Mbona anakumbuka jina Anthony? Mbona anakumbuka jina ya mamake na majina yake, lakini hakumbuki ya sister yake? Hakumbuki ya sister yake. Hakumbuki anything kuhusiana na familia yao. Kama huyu si msichana mwenye ameshaingizwa kwa mapepo, anatumika. Akuwe sasa huyu msichana ametumwa. By the way, I don't know why. Sijui kwa nini naona huyu msichana ametumwa na wale watu wa document wenye ile simu ndio wamemtuma. Wale wenye ile simu ndio wametuma huyu msichana. So Mama Joyner, you have to be very much careful. It's a high time now you call the pastor, you start praying. It's a high time for you to go fasting, you start praying. Sababu prayers ndio itakusaidia. Kuna vita ingine iko kwa njia inakuja. So be very much careful na huyu msichana. Acha hiyo huruma. Acha kufunikwa macho na shetani. Kama ni binadamu wako sawa, ni sawa, tutakuja kujua baadaye. But for now, don't trust anybody. Don't trust anybody. Anakujua, anajua Brian, anajua akina Joyner, lakini watu wao hawezi kumbuka. Anajua majina yenu, lakini ya watu wao hawezi kumbuka. Anaweza kutoka kwenye ametoka, kwenye ameajiriwa, akaweza kukufuatilia one on one mpaka akafika mahali ya huko, akaweza kuuliza the gate man pale kwa Mama Joyner ni wapi, akaingia, akakuja akipiga nduru, lakini hangeweza kukuita ukiwa kwa barabara. Hangeweza kukusimamisha huko. Ama hata hakuwa ametumwa awinde unakaa wapi. So Mama Joyner, tunakupenda sana. Tunakupenda sana, and as I know you are a prayerful woman, hii isikushinde. Pray. Na kwa hiyo room beba Biblia yako kuja nayo hapo. Carry your Bible to that room. Don't leave your Bible behind. Sababu saa hizi zile vita umeanza kupigana nazo ama zenye zinakuja ni kama zile ziko kwa akina Senior Dave. Huyu ni mtu ako in a mission. Ama watu wangu mnaona aje? Huyu ni mtu ako kazi, ametumwa. Ametumwa. So be very much careful, Mama Joyner. We love you so much. Tunakupenda sana. My people, my fans. Acha ni end hii video hapo. I'm so happy for those who are following me. I'm so happy for those who are tagging me and tell me go and check this video, then you come and tell us. So please, Mama Joyner, be very much careful. Tunakupenda sana.